Vipi?
Poa poa kaka.
Watu wanakujua kama nani hapa?
Mimi unanijua kwa jina la Ernest Marcel, mwanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii, Bachelor in Social Work.
Ah, uko bachelor.
Niko bachelor ndio.
Bana, mimi na kaswali chapo hapo tunaondoka zetu au sio? Ah, wewe si una mpenzi?
Hapana.
Ah, lakini ushakuwa naye.
Kitambo sana lakini.
Zawadi gani ushawahi kupewa na mpenzi wako ukasema ah, hii zawadi sio poa?
Nakumbuka alishai kununulia saa. Saa tu. Lakini yes, kitu kama hicho ni saa tu.
Jambo gani la kijinga ushakufanya yani unasema ah, ili mwanangu nimelifanya la kimahusiano ili sio poa?
I say. Nakumbuka bwana, walikuwaga wana duka fulani hivi, ni kitambo wakati niko walikuwa na duka kwa hiyo sometime nilikuwa napendaga kujipitisha pitisha pale hata nimuone tu hata kidogo.
Kwao. Yani upite tu pale umuone.
Yaani pite tu pale dukani afu basi ndio roho yangu inakuwa inasuzika.
Bana, kwa mfano ukikutana na mtoto mzuri, si ndio? Inachukua muda gani yani wewe kwenda kumwambia?
Inategemea na the way alivyo kwa sababu
Nonsense.
Ah, si unajua sisi wanaume yani kwamba dakika ngapi mimi naenda namwambia kwamba nimemuelewa, unajua zile.
unajua lazima kwanza utengeneze kwanza urafiki. Utengeneze urafiki naye, yani mazoea kwanza yale kidogo, hata kuwasiliana kwa hapa na pale, chatting za hapa na pale, alafu then ukiona sasa ndio kama ameanza kusogea ndio then unaweza ukamuelezea sana, bwana mimi 1 2 3 nimekupenda hivi na hivi.
Baba umetisha kinoma.
Asante sana.
Kama ka mambo.
Poa.
Wewe unakujua kama nani?
Najua kama Agnes.
Agnes, unasoma?
Nasoma chuo cha ustawi, kada ya social work.
Ah, okay. Okay, Agnes, kitu gani yani cha kijinga ushawahi kufanya kwenye mahusiano?
Hapana, siwezi sema.
Ah, tuambie kidogo tu.
Hapana, siwezi.
Ah, ili sasa unajua najua wadada kuna namna fulani unampenda mkaka, si ndio? Inachukua muda gani wewe kumwambia?
Hapana, siwezi sema pia.
Tuambie.
Hapana, siwezi sema chochote. Sina comment yoyote, kwa siwezi sema chochote.
Okay, kwa mfano kwenye mahusiano kuna vitu vingi vinatokea, si ndio? Ikatokea kitu gani ambacho kikifanyika hicho huwezi kuendelea na huyo mtu kwenye mahusiano?
Kama trust isipokuwepo.
Okay, trust inavunjwa na nini kwako, yani kwa wewe unavyoona?
Kwa mimi ninavyoona trust inaanzia kwanza kwa mtu mwenye, inaanza kwa watu wote wawili.
Okay.
Kama mwanamke kwenye minsi pia ya communication, kumpa nafasi sana mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano naye, kumpatia priority kwamba hata time ambayo mtu anayemtaka anahitaji kuwasiliana naye, yeye asipokuwa ready kuwasiliana naye, mistrust inaanza kwamba you will trust more kwa mtu ambaye utakuwa una chat naye sana. Pia uta build more relationship na yule mtu mwingine ambaye sio mtu wako. Pia kwa upande wa pili ni vivyo hivyo, kama mwanaume akiwa ana ile kujiisolate sometime, ha take time kumtafuta mtu alionaye kwenye mahusiano, itakuwa rahisi pia kwake yeye mwanaume kuwa na kujipa uwanja mkubwa kufikiria vitu vingine, kwamba atamfikiria mwanamke mwingine, atafikiria kumfuata mtu yoyote yule ambaye anahisi kwamba yeye anamtaka kwa wakati huo, lakini akiwa amesahau kwamba kuna mtu ambaye yeye yupo naye kwenye mahusiano. Kwa mistrust kwanza inaanza kwenye mawasiliano, kwa mimi ninavyodhani.
Okay, wewe si ushawahi kupewa zawadi la mpenzi wako? Zawadi gani kubwa ambayo unasema da, hii zawadi yani sio poa?
Yes, siwezi sema, sina comment kwa yoyote inayohusu mimi, siwezi nikatoa comment yoyote.
Ah, umetisha kinoma. Shukrani.